God, huyu ni mamangu. Ai, mamangu, kwani hivi ndio unapitia hii maisha kweli? Ulituzaa upitie maisha kama hii kweli? Huyu ni bwanako anakutesa hivi kweli juu ya pesa? Huyu ni bwanako anakutesa juu ya pesa kweli?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers. Always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so we can hit 200K subscribers. So guys, today I'm here with one and only Dr. Ann. Dr. Ann, uko vipi?
Niko salama sana, namshukuru Mungu kwa kutupea uhai. Ndio leo ameweza kutupa pia nguvu, ndio tukuje tukamilishe hii kazi yenye tulibakisha jana.
So Daktari Ann, nimekuwa na wewe kwenye barabara ukiniambia kuwa ule mzee hajaweza kubadilika, ni uongo tupu ambayo anaweza kuambia watoto wake.
Hajabadilika. Na venye sahii tunaongea, jana venye tulitoka hapa, si nilituma watoto waendee mama yao, yeye alienda kwa yule mganga wake.
Yeah.
Hiyo ndio jambo yenye ilinifanya nikwambie, juu mimi nilimletewa akiwa kwa mganga na kuna dawa zenye alipewa akaeka kwa mfuko, ndio wakati wenye nitakuwa anasaidia kuponya bibi yake akuwa anazitafuna tafuna, ndio sasa zimalize nguvu zangu nguvu. Lakini hakujua ama alidanganywa juu haezi nimaliza nguvu.
Kwa hivyo nikuulize daktari, wewe unaona huyo bwana yani huyo baba, huyo mwanaume, wewe unaona kuwa atabadilika ama kuna nia gani kwenye hii familia?
Huyo hawezi badilika, chenye iko kwa akili yake tu ni pesa. Anataka tu pesa. Na ndio inafanya asibadilike. Anajifanya watoto wake amebadilika, mara wacheni daktari atusaidie, lakini anawaongelesha tu kuwaongelesha, iko kwa sura, lakini ndani yake bado hajaamua kubadilika. Ameamua kuwatesa na kuwatesa juu cha maana hata sasa hivi venye nimekuja kusaidia bibi yake, yeye ndiye alikuwa anataka kumuua.
Kwa hivyo nikuuliza, na wadanganya hivyo ndio maybe waachane na msaada wako, na alafu akishaachana na msaada wako yeye amalizie kazi yake ya kuwaua.
Sasa anajifanya kwamba ameachana na hayo mambo ndio at least nisiwapee kinga. Anajaribu kusema ameachana na hayo mambo ndio anajaribu kuona kama atani convince ndio nisipee hii familia kinga. Ndio sasa nikishatoka awamalize kabisa. Lakini ajui kwamba mimi nimeshamuona mipango yake yote na nitaikemea na nitahakikisha kwamba nimewapea kinga hata wadhuru.
Wow, so daktari umeniambia kuwa tuweze kuelekea hapa kwa kule mama aliweza kukuja na hali yake yuko sawa kabisa.
Mahali amelala kwa kiti, huyo mama anapitia mambo mengi sana. Juu hata kujipeleka msalani hajiwezi, anajifanyia choo mahali yako. Ilikuwa imefikia penye hata ako weak kabisa. Juu Roho aliweza kunielekeza na akaniletea picha yake ya kitambo vile huyo mama alikuwa na afya. Na sasa hivi nikiangalia tu katika kioo changu, huyo mama amezidi kukonda na kukonda. Juu hakuli, akipewa chakula anatapika. Kuamka hapo ni shida. Akitaka kwenda kuota jua lazima apelekwe. Hata mwili wake iko weak sana, hana nguvu. Mashida zenye amepitia ni mingi sana sana. Hata pia yeye mama mwenyewe alikuwa anaomba Mungu kirohoroho, at least amtoe uhai wake, ampumzishe na hayo mambo.
Wow, kweli
Amekuwa akipitia mambo mengi sana.
dunia siku hizi imeharibika. Kama huyu ni bwana ya mtu anaweza akafanyia bibi yake hivyo kwa sababu ya pesa.
Imagine. Na anamfanyia hivyo sababu ya pesa za mtoto wake. Niambie, na huyu mama ndiye alibeba huyo kijana hiyo mimba ya miezi 9. Amekuwa akilinda huyo mtoto na anamfanyia mambo kama hayo, inauma sana. Alafu tena huyo mtoto wako mwenye umepitia machungu kumlea ndio tena pesa yake ndio inataka ndio itakumaliza. Amepitia makubwa sana.
It's so painful but God will do accordingly.
Amegonjeka hivi kwa miaka ngapi?
Asante na poleni.
Nilimtoa hapa kama yuko kwa condition nzuri, hata nilikuwa nafikiria tunafika hivi na anaenda, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, amemwekea mpaka saa hii. Lakini condition yake haikuwa mzuri juu wenye walikuwa wanaishi na yeye walikuwa wanamwangalia tu.
Habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani wewe ndio sikujui hapa?
Mi ndio naitwa Margaret, sister yake.
Okay.
Yeah.
Oh, so wewe ndio umekuwa ukikaa na huyu mama.
Mimi ndio nimekuwa nimekaa na yeye kwa miaka 3 hivi. Yeah.
So hali yake imekuwa vipi?
Hali yake imekuwa juu tukitoka hapa hakukuwa nasikia vizuri. Ikabidi niende na yeye kwa sababu ile nyumba, hii nyumba hakukuwa na shughulikiwa. So wakati tulifika nikajaribu hospitalini, nikienda kupima hakukuwa na ugonjwa. Na mwili inaenda tu, haezi akajiweza, ajisikii, ako vibaya. Sasa bwanangu ikafika mahali bwanangu ananiambia nimrudishe kwa bwanake. Yeye anakataa, anasema hizi akaenda kwa bwanake kwa sababu huko hakukuwa anapata anything. Nikaambia bwanangu, wacha tukae na wewe. Magonjwa ya huyu mama imeniletea shida mpaka kwa boma yangu. Mzee aliniambia namletea shida juu mama hakuna ugonjwa, mambo ni hivyo tu, mpaka hakuna ugonjwa kabisa.
Akipimwa hakuna ugonjwa yenye inapatikana. Juu si magonjwa ya kawaida, mlijaribu kumpeleka hospitali, lakini hayo hayakukuwa ni magonjwa ya kawaida na hayawezi yakapatikana hospitalini.
Sasa haikukuwa inapatikana ugonjwa
Lakini unaona, ukimwangalia unaona ni mgonjwa amezidiwa, lakini hakuna ugonjwa.
kabisa, mpaka anajisaidia kwa mwili.
Daktari tusaidie. Daktari tusaidie mamangu apone aki.
Nitawasaidia kama nimefika hapa,
Wakati imefika, wao watoto wamekuja wakaniambia kuna daktari.
Aki daktari, mamangu atapata usaidizi kweli?
Nilisema sister yangu lazima akuje, kama unaweza kutusaidia, tumeomba utusaidie tafadhali, tafadhali.
nitawasaidia. Na ni juu pia hata nikiangalia katika kioo changu pia wewe umepitia mengi sana.
Kama unaweza kutusaidia. Nimepitia kabisa.
Juu hata bwanako alikuwa karibu akufukuze kwa boma juu ya sister yako.
Kabisa kabisa, alikuwa nifukuze.
Aki daktari, mamangu asikufe.
Hata saa hii hakuna amani na bwanangu juu ya sister yangu. Wakati nilisikia ya kwamba anaweza pata huduma, nilisema sikai, wacha tukuje tutafute huyo muombaji apate kupona.
Na nikuulize, umempeleka hospitalini peke yake ama kuna mahali kwingine maybe umeshaijaribu kumpeleka?
Nimempeleka, nimetembea na huyu sister yangu, nimeenda Tanzania pali panaitwa, tulikuwa tunaenda, niliambiwa ni muombaji, lakini tukifika huko tulipata ni mganga.
Tanzania mlikuwa mnaenda kwa mganga ama kwa muombaji?
Wakati tulirudi hatukupata mabadiliko, tukaenda Mombasa. Pesa yangu imeisha juu nilikuwa na business yangu imeisha kwa sababu ya huyu mama.
Nikaona mpaka mlikuwa mmeenda Ukambani.
Nikaenda mpaka Ukambani kutafuta, nilipelekwa na rafiki yangu mwingine aende anisaidie, lakini bado ilikuwa tu hivyo hivyo. So wakati nilikuja nikapata my niece pia hawana mwelekeo, lakini wakikuja wakaniambia ya kwamba kunaye mtu anaweza kutusaidia. Nilisema nitoke atukuje.
Atapona kweli?
Najua hayo ni machungu sana, lakini nitaenda kuwasaidia.
Amen.
Daktari,
Daktari, tafadhali tusaidie,
Nitawatoa katika hii hali.
daktari, mama yetu
Tusaidie
tusaidie
atapona kweli?
tafadhali,
daktari.
Tusaidie mama pone.
tusaidie.
Daktari tusaidie.
Mama yenu nitamsaidia,
Ona jinsi mama yetu amekonda. Mama yetu alikuwa na mwili.
lakini kwa saa hii venye tunaongea hivyo, siwezi nikamponya baba yenu akiwa hapa. Juu jambo moja, baba yenu jana alisema ameachana na mambo ya uganga. Lakini vile jana niliwatuma muendee mama yenu nyumbani, alirudi kwa yule mganga.
Ai.
Alirudi tena kwa mganga.
Aki daktari
Daktari
Alienda kwa mganga.
tusaidie.
tusaidie kwanza madha pone
Daktari tusaidie apone.
Daktari, tusaidie
Aki
daktari.
tafadhali, mtusaidie,
tusaidie mamangu asikufe daktari.
Na madawa zenye alienda
tusaidie.
Tusaidie daktari, tusaidie.
kupewa ndio zilikuwa zimalize mama yenu.
Lakini mamangu asikufe.
Wewe tena ulirudi kwa uganga wewe.
She's my only hope.
Ulirudi kwa uganga na unaona sistangu anakufa.
Daktari tafadhali. Maneno
Si daktari yako.
Daktari yako aje na unarudi kwa uganga.
Mimi sijaenda mahali popote. Mimi sijaenda mahali
Father
Daktari, si tulisema jana
popote.
Dad, tulielewana.
ukasema umeokoka, tena umerudi kwa mganga.
Si ulikuwa unataka mama yako?
Umerudi tena kwa mganga dad, umerudi tena kwa mganga.
Si mama yako, si mama yako ndio
Unarudi tena kwa mganga.
Dada unajifanya aje na
Calvin, si ulikuwa unataka mama yako na mama yako ndio huyu.
Unarudi tena kwa mganga.
tulielewana jana madha rudi apone.
Huyu ndio mamangu.
Hii ni nini madha?
Huyu ni mamangu tena unarudi kwa mganga.
Si nilikwambia mama yako atapona.
Nini dada unafanya?
Si
Tena unasema ati hujaenda kwa mganga.
Mbona ulienda kwa uganga tena?
atapona. Mimi sijaenda mahali popote.
Uja?
Alienda na akapewa madawa zenye aliambiwa kuwa anatafuna kidogo kidogo ndio
Mimi sijaenda mahali.
Dadi hapa.
zimalize bibi yake.
Hakuna.
Akuja hapa.
Hapa, nini iko kwa mdomo?
Unajua nyinyi mna na wewe umekuja hapa na
Nini iko kwa mdomo? Nini iko kwa mdomo?
Na nimekuja na kimbelembele na umefanya nikakuwa na nini hapa.
kimbelembele yako. Umekuja hapa na kimbelembele yako.
Mama ni mimi ndio nimekuwa na mzigo kubwa kuanzia miaka 3 yote.
Wewe nini iko kwa mdomo?
Ulikuwa unataka mama yako ndio.
Wewe ndio mimi ndio nimekuwa na mzigo yote kuanzia miezi 3 yote. Ha?
Unajua ulikuwa unataka mama yako ndio.
Na hebu tema hii kitu kama hukuenda kwa uganga.
Wachana tu na vitu zake, mimi nitajua venye nitazitoa. Lakini pia kama wewe ni sister ya bibi yake, Na venye ulikujia mama ya hawa watoto, uliacha hawa watoto wengine wakiwa kwa hali mbaya. Juu nikiangalia katika kioo changu kabla ukujie mama yao, hata pia hawa watoto walikuwa katika ile hali yenye niliwasaidia jana.
Na daktari, nini imefanya mama yetu miguu zimefura hivi?
Mbona haukuwashughulikia?
Nini imemfanya hivi miguu zikafura hivi? Hebu ona daktari, hebu kuja uguze kweli. Nini imefanya hivi shuali?
Mimi hata haina haja niguze juu already
Hey,
Aki daktari
najua.
daktari tusaidie mama yetu asikufe shuali.
tusaidie. Daktari ni wewe ndio usaidizi wetu natoka kwako.
Ona venye miguu zake
Hayo mambo yote
Daktari ni wewe tuna
zimefura.
yamekufanyikia kwa ajili ya baba yenu.
Ai,
Daktari
Dad, mbona ulifanya
daktari
tumaini letu liko kwako.
hivi?
Aki daktari tusaidie tu.
Tusaidie.
kwa saa hii
Tusaidie mama apone.
Nitawasaidia, lakini baba yenu kwanza atoe hizo vitu zenye ako nazo ama atoke aende kwanza.
daktari tusaidie. Toka hapa.
Nimwambie atoe,
Toka.
Toka hapa dad.
atoe, atoe, atoe.
Toka hapa. Wacha atoke hapa. Wacha aende.
Toa, toa,
Hii ni nyumba yangu.
Toka, toka uende.
Na we tangu jana,
toa,
Ama toa hizo dawa.
we tangu
toa, toa, toa.
daktari ulisema uko na nguvu unaweza fanya.
Itabidi utoe kwa sababu hatukubembelezi juu hii ni maisha ya sistangu.
Nitamsaidia na hautanifunza venye nafanya kazi yangu, lakini
Hii ni maisha ya sistangu. Ha?
Mo, mo,
sitaifanya ukiwa hapa.
Mimi mna
mo,
Nini mbaya na Mo?
Daktari,
mo,
tangu jana
Ya hizo madawa
mo,
Nini
daktari, sister yangu,
mo, mo,
mbaya na Momo?
daktari, sister yangu, sister yangu.
mo, mo,
Nini mbaya?
Kai, Mungu wangu.
mo, mo.
ni hizo madawa zenye baba yenu ako nazo ndio ni za
Mo ameenda.
Dad, toa hizo vitu dad, hizi ni vitu gani
kuangamiza familia.
Datoa hizo vitu, datoa hizo vitu.
unatufanyia? Ona venye mama anakaa sasa, hizi ni mambo gani hizi dad? Toa hizo vitu dad, toka hapa.
Mo, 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 mo.
Ni jambo moja yenye inanifanya nikasirike, naendelea na kuwapea usaidizi baba yenu anaendelea na kurudi kwa mganga.
Daktari, sister yangu pia.
Nitoe sweta apate
Daktari, na suli tu promise jana sister yangu tena atarudi kuwa mgonjwa. Hizi
Nimeshamsaidia na nimeshamtoa katika hiyo hali. Ni baba yenu ndo ameenda kwa mganga akaendea madawa, lakini nawahakikishia kwamba nitawapea kinga.
daktari ulisema uko na daktari, wewe unaniingilia sana.
Kinga ndio kila kitu. Unajua mimi niliwasaidia nikawaponya, lakini si kuwapea kinga.
Mo, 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 mo.
daktari, na sasa sister yangu naye tena ni nini imemfanya?
Sista yako anaenda kupona saa hii venye tunaongea.
Dad, ni nini wewe unafanya? Na si jana tulielewana daktari akiwa.
Mimi hata sina maneno.
Madawa zenye huyu mzee amezibeba kwa mifuko yake yenye anatafuna tafuna kidogo ndio inafanya haya mambo yakuwe hivyo.
Daktari, wewe ulisema uko na power.
Dad, mbona unafanya hivi?
Tafadhali.
Niko na
Dad, mbona unafanya hivi?
Power, usiponye si.
Baba ya Calvo, si uachane tu nayo.
na kama wewe huyo mganga wako ako na pawa sana, mbona haukukuwa umesaidia hawa watoto wako?
Sasa nitoke kwa nyumba yangu nikuachie nyumba yangu.
Utatoka na sitaongea na wewe mara nyingine.
Kama mamangu sistangu lazima apone, utoke, toka.
Utatoka na sitaongea na wewe mara nyingine.
Toka, toka tu, toka. Toka.
Toka nje.
Toka. Oh, Calvo.
Basi nitaona hizo power zenu, nitaona hizo power zenu kama
Nataka
Dad, toa
zitafanya kazi.
kutupima ujinga.
nje.
Huyu ni mgonjwa amelala hapa, bibi yako
Daktari atatoka ama atoki?
Anatoka akienda wapi?
anajishughulisha na mambo ya jikoni na hata hawezi akapikia mgonjwa hata uji.
Anaenda wapi na yeye ndio chanzo?
Atatoka ama atoki?
Kalvu, usikubali atoke.
Atatoka.
Daktari amesema utatoka.
Hata hamna roho ya huruma.
Anatoka kwa nini na hii maneno yote yeye ndiye ameleta, anaenda wapi?
Atasema utatoka. Atasema utatoka.
Nimetoka nione kama hiyo power, nione kama hiyo power yako itafanya
Daktari atoke. Toka, toka,
Daktari, saa
kazi.
Atoke,
toka,
unaenda.
anatoka akienda wapi?
toka, toka nje,
Daktari amesema
Daktari,
toka nje.
atoke aende.
daktari, na ule mama mwenye ule mama anafanya nini?
Aende na huyu mama anafanya nini hapa?
Ule mama anafanya nini hapa?
Juu hata nikiangalia
Ameleta
Daktari, ule mama anafanya nini pale?
tangu nikuje hapa hajapikia mama yenu uji. Anajifanya ako na mashughuli zake jikoni na hajapika.
Huyu mama anafanya nini pale? Ule mama anafanya nini pale? Na yeye ndio chanzo ya kila kitu.
Toka.
Toka.
Daktari saidia Mo. Mo. Mo.
Kuja unafanya sister yako kuja hapa.
Mo. Mo.
Kuja kufuata bwana yako.
Mo.
Wewe ndio umefanya haya mambo yote.
Unafanya
Wewe ndio umeleta hayo mambo.
Aya, leo ongea Kalvu.
Wewe ndio umeenda.
Atatoka nje, wewe pia toka nje, toka nje, toka nje, toka, toka.
Toka. Toka.
Nitakupiga wewe.
Toka.
Yaani ucheze huko nje. Wewe rudi hapa kwa hii boma tena. Nendeni huko na wewe mganga wako.
Hao watu wanajua kitu wanafanya.
Wewe.
Daktari, tusaidie mama yetu
Jana venye tumetoka hapa waliandamana mpaka kwa mganga na huyo bibi yake.
na huyu bibi yake.
Alijua huyu mama yenu mkimleta hapa atamfukuza kwa boma yake.
Kila kitu itakuwa sawa.
Sasa ikabidi wameenda kwa mganga ndio wamuue.
Kuwa strong mama, kuwa strong mama ili mama apate uponyaji.
Mo.
Si unaona sasa hivi venye ameweza kutoka nje amerudi sawa.
Mamangu. Mamangu daktari saidia mama. Daktari saidia mamangu apone. Saidia tu mama apone haki.
Ai mama, akisaidia mama yetu apone haki.
Mamangu atakufa daktari na uko hapa.
Mamangu alikuwa ni mtu wa mwili.
Hakusiwache akufe.
Ona venye anakaa kwa miaka 3 kama mama yetu akiwa mgonjwa.
Saidia mamangu daktari, ulitusaidia jana. Saidia mamangu apone aki daktari.
Daktari, hebu ona mikono zake venye zimekuwa
Nitamsaidia na nitamtoa katika hiyo hali.
Aki daktari msaidie saa hii atakufa.
nyeusi huku daktari.
Msaidie tu saa hii atakufa daktari. Fanya haraka atakufa.
Hawezi akakufa nikiwa mahali hapa.
Aki daktari atakufa.
Daktari, tunaomba utusaidie.
Hawezi akakufa.
Daktari kuja mguze anapumua polepole.
Hata simguzi juu mimi already najua hali yenye anapitia.
Venye ulituambia jana tumemleta.
Hata venye nilikuwa mbali kabla sijafika na nikiwatuma mumwende nilikuwa najua hali yenye yako. So haina haja nimguze juu mimi already namuelewa, najua hali yenye anapitia.
Daktari, ona mamangu akiona miguu zake vile zimefura daktari. Hebu ona vile miguu zinakaa. Hebu mwangalie Mwenyewe vile ameisha daktari. Hizi ni mambo gani kweli daktari?
Na pia kabla niweze kumsaidia, naona hamjambadilisha ile pamba zenye mlikuwa mmemwekea. Juu hali yake
Anti, kwani haezi hata enda, haezi enda kujisaidia peke yake?
ameshajisaidia na hamjambadilisha.
Anajisaidianga kwa mwili. Anajisaidianga kwa mwili na mimi hiyo ndio kazi
Hey.
Kwani venye mmemwendea
nimefanya.
Wa.
hajawaelezea?
Hiyo ndio kazi nimefanya kwa miaka 3.
Wa.
Akijisaidia kwa mwili hivyo na ninatoa. Imenipatia kazi ngumu kwa sababu ningekuja kuangalia napata kama nyinyi pia mjiwezi.
Hapana, usimbadilishe, wacha abadilishwe na sister yake. Haufai kubadilisha mama yako sister yake akiwa hapa. Na pia kijana yake anaweza toka karibu.
Ai, mamangu wake unakaaje mamangu? Mamangu. Huyu ni mamangu mzazi kweli.
Mampole.
Hii harufu imezidi, hebu tokeni tumbadilishe ndio muumbaji apate.
Anti, mimi siwezi toka hapo kwa mama. Wewe badilisha tu mimi nikiwa hapa. Mimi sitoki hapa karibu na mamangu. Wewe motoka tu mimi, acha nibaki na mamangu.
Misto.
Mo nisaidie tumwage hivi kwa sababu amekuwa mzito sana siku hizi.
Ai mamangu, mamangu. Ai, huyu ni mamangu.
Amekuwa mzito kabisa.
Huyu ni mamangu. Ai, mamangu.
Amekuwa mzito kabisa.
Jamani, huyu ni mamangu anafanyiwa hivi kweli? Huyu ni mamangu anatolewa hivi kweli? Kwani babangu anafanya hivi kwa nini?
Hii ndio kazi nimekuwa nikifanya for 3 years.
Kwa nini baba yetu anatufanyia hivi kweli Mo? Huyu ni dadi kweli anatufanyia hivi kweli? Ai mamangu. Mamangu, jamani hizi ni gani?
Mfunike vizuri uchi wake usionekane. Ndio.
Shika tishu.
Haya matatizo, yani pesa yenu imeishia mkinunua diapers za mtu mkubwa.
Na kweli ilikuwa imejaa.
Imejaa kabisa.
Wa.
Ai.
Kweli mmepitia mambo mengi sana. Na hata hiyo biashara yako haingesimama kama hayo ndio mambo yenye mlikuwa mnapitia.
Aki tusaidie daktari, tusaidie tu apone yake. Tusaidie daktari.
Hebu nione. Hebu nione. My God, huyu ni mamangu.
Kweli.
Ai, mamangu, kwa nini ndio unapitia hii maisha kweli? Ulituzaa upitie maisha kama hii kweli? Huyu ni bwanako anakutesa hivi kweli juu ya pesa? Huyu ni bwanako anakutesa juu ya pesa kweli? Ai, Mungu wangu, anti, asante sana anti kwa kutujalia mama yetu kweli. Sahii kama si angekuwa wapi? Angekuwa anafanya nini kweli?
Ninaomba tu daktari atusaidie. Daktari tusaidie tu haki.
Daktari, tusaidie mama yetu akuje
Nitawasaidia.
Mamangu arudi kwa hali yake ya kawaida.
hapa. Mama yetu.
Na hata saa hii, kuanzia saa hii venye tunaongea na maisha yenu, mambo ya diapers kwa mama yenu imefika mwisho.
Ni wewe ndio tegemeo letu daktari. Ni wewe tunakutegemea.
Asante
Ai, asante
Saa hii hafungwi na
daktari.
daktari.
hata waifungwa nyingine.
Aki Mungu akubariki daktari.
Asante, Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante daktari.
Asante sana. Yale nimepitia ni magumu.
Naona yenye umepitia na yaona, lakini sasa hivi anaenda kufikia kikomo.
Nimepitia magumu ya. Asante, asante.
Asante daktari.
Asante kabisa. Asante, asante, ubarikiwe.
Jamani, daktari sasa
Kwa hivyo daktari asimfunge ingine sababu naona ziko hapa.
Haina haja wamfunge nyingine juu unaenda kumponya sasa hivi. Na hali yake inaenda kukua sawa.
Asante daktari. Daktari ubarikiwe.
Na sasa hivi
hizi vitu
Asante daktari.
venye mnaona amelala hapo
tumeachilia, tutasaidia
Wacha Mungu azidi kubariki.
atajitembeza.
tena.
Atatembea kwa miguu yake.
Hizi vitu hatuzitaki hapa. Daktari ashasema mama yetu anapona leo, hatuzitaki kwa hii nyumba hizo diapers tena.
Asante daktari. Asante.
Venye daktari ameshasema mama yetu anapona leo, hizo diapers hatuna tena nazo kazi tena.
Amen.
Kitu nasema Mungu aponyeshe mama yetu na apone haki.
Wacha tuamini, wacha tuamini.
Daktari tusaidie, daktari.
Ametolewa.
Ameshatolewa.
Daktari, umesema napona tu sasa hivi.
Anapona sasa hivi venye tunaongea, na nijue wewe ndio kijana katika hii boma, naomba uende ukuje na maji na chumvi na kijiko.
Sawa sawa.
Harakisha ndule.
Kumbuka wewe ndio umesimamia kwa ajili ya familia yenu, so
Akiharakisha madhea asikufe.
Daktari ukisema anapona, sistangu anapona.
nitakutumia wewe.
Huyu mzee atakaa na yeye.
Hiyo lisikuhuzunishe. Mimi nitafanya kazi yangu kwa utaratibu wake. Wewe kwanza cha maana ni nimsaidie apone, ndio mambo mengine tupeleke step by step kulingana na mwelekezo wa Roho.
Tuna imani utampona, tuna imani utampona.
Amina.
Tuna imani.
Atapona. Kijana wake ameshajitolea kwa ajili ya familia yake yote.
Aki daktari, asante.
Akasema ako tayari kufuata masharti. Akatoa mpaka dhabihu kwa ajili ya familia yake. Mbona sasa nisiwasaidie?
Aki tusaidie.
Nitawasaidia mpaka dakika ya mwisho.
Asante daktari.
Tusaidie kabisa daktari.
Daktari, asante.
Asante kabisa.
Asante daktari, Mungu akubariki kwa hii familia, umetutendea mema.
Asante kabisa. Asante kabisa.
Asante daktari. Ona vile madhe anakaa kweli, ona vile madhe anakaa.
Haki huyu mama kama anaweza amka. Hey. Hey, kama anaweza amka ukweli. Kama anaweza amka.
Ataamka na atatembea.
Amen.
Amen.
Kuwa tu na imani na mimi.
Amen.
Amen.
Amen daktari.
Yeah.
Amina.
Amen. Madhe, tulia, utapona kaji.
Mtapona.
Utapona. Penye umetoka ndio mbali. Pale umetoka ndio mbali. Mipango za shetani na mipango za babangu zote zilishindwa.
Zishindwe na huyo mwanamke.
Zimeshindwa. Zimeshindwa, mipango zake zimeshindwa. Zimeshindwa. Pole mama. Pole mama. Pole, utapona. Utapona mamangu.
Koroga hayo maji ukisema naombea mama yangu uponyaji kutoka kwa haya maji mara 7.
Miaka 3.
Miaka 3 kama mama yako tu hivi.
Naombea mama yangu
Uponyaji kutoka kwa haya maji.
Asante kwa hilo umetenda anti. Umekuwa na kazi ngumu kweli.
naombea uponyaji kutoka kwa
Naombea mama yangu uponyaji. Kumbuka kufuata hayo maneno juu usiposema venye nakwambia itakuwa ni maji tu. Na tunafaa tuibadilishe ikuwe damu ya Yesu. So unafaa kusema naombea mama yangu uponyaji kutoka kwa haya maji.
Amen.
Na ukuu unahesabu 1, naombea mama yangu uponyaji kutoka kwa haya maji. Pili, hivyo mpaka mara 7.
moja, naombea mama.
Acha kumwaga mwaga. Atakuwa sawa, wacha kushtuka, kila kitu inaenda kukua sawa. Sema hayo maneno.
Daktari amesema wacha kumwagwa mwaga, ama hutaki mama yako apone. Umetoa dhabihu kisha unaanza kufanya haya mambo.
Fuata masharti
Fanya vizuri jinsi unaelekezwa.
na uongee kwa sauti.
Daktari umesema niseme aje?
Naombea mama yangu uponyaji kutoka kwa haya maji.
Naombea mamangu uponyaji kutoka kwa haya maji. Pili, naombea uponyaji kutoka kwa haya. Ai.
Unajua venye unafanya hii maji itakusaidia na haitamponya juu unafaa ufuate masharti yenye nakupea.
Daktari, niko na hasira.
Daktari acha mimi nifanye. Daktari acha mimi nifanye. Saa zinaenda mamangu atakufa. Daktari acha mimi nifanye tupate usaidizi.
Daktari, tusifike mwisho alafu
Hii kazi imekuwa ngumu.
Daktari acha mimi
tuko
Hata mi
nifanye haki daktari.
hospitali.
naweza fanya kama
Mamangu
Calvin,
Calvin
atakufa.
tulia, usikie, ufuate daktari.
ameshindwa, mimi naweza fanya kama sister yake.
Haki daktari acha mimi nifanye basi mamangu apone tu saa hii.
Daktari Calvin ndo anafaa kufanya hayo mambo na afanye kwa makini venye namuelekeza.
Fanya haraka Calvin, fanya haraka.
Kuwa na ujasiri.
Kama unataka mama yako apate uponyaji, juu
Fanya haraka madhe apone.
Tulia na usikilize daktari.
ukiendelea na kufanya hivyo kama ufuati masharti basi haitakusaidia na usinilaumu. Juu wewe ndio haufuati masharti yenye nakupea. Nakumbuka kwanza kabla nianzie kazi yako nilikuambia chenye nahitaji kwako ni ufuate masharti.
Sema naomba uponyaji katika hii maji, tupate uponyaji. Fanya haraka Calvin.
Naombea mama yangu uponyaji katika hii maji. Naombea mama yangu uponyaji katika hii maji. Daktari amesema hivyo Calvin. Rudia mara 7.
Auntie.
Moja, naomba uponyaji kutoka kwa haya maji.
Endelea.
Pili, naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Tatu, naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Nne, naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Tano, naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Sita, naomba uponyaji kutoka kwa haya maji. Saba, naomba uponyaji kutoka kwa haya maji.
Bado haujafanya venye ulikuwa unafai kufanya.
Ai daktari, mamangu atakufa daktari wa jameni.
Na sasa shida itakuwa ni mimi ama itakuwa ni nani?
Daktari tupe basi. Daktari acha mimi nifanye. Daktari acha tulaumu, usitulaumu daktari, acha mimi nifanye.
Juu haujaongea maneno yenye nilikwambia.
Daktari acha mimi niongee.
Nimenyamaza tu kwanza ufanye juu unafanya, lakini mimi nakumbuka nimekuambia naombea mama yangu uponyaji kutoka kwa haya maji.
Nyamaza tu daktari.
Wewe hujasema hivyo. Na hiyo maji haijafanyika venye ilikuwa ifanyike.
Saa itabidi kwa saa hii tutengeneze maji nyingine.
Daktari. Ai, daktari.
Leta nimwage haraka haraka utengeneze tu.
Daktari gai, daktari, mama yetu atakufa.
Juu sasa hiyo hata hujaibadilisha.
Daktari, ona venye yako.
Daktari, hata mimi nifanye, daktari, mamangu apone.
Daktari, ona venye yako. Mam, tulia. Tulia mam. Calvin, wacha kuwa na stress. Uombe venye uambie ufanye vitu unaona.
Mama atakuwa sawa.
Namwambia aache kuwa na wasiwasi.
Mama atakuwa sawa.
Ha? Aache stress, hiyo stress yenye ameweka hapo.
Usilie, mama atakuwa sawa.
Awache. Acha kukuwa na wasiwasi mingi.
Mama atakuwa sawa. Mam, pole. Atakuwa sawa mama.
Daktari anataka uweke chumvi useme naombea mama yangu uponyaji kutoka kwa haya maji.
Naombea mama yangu uponyaji kutoka kwa haya maji.
Naombea mama yangu uponyaji kutoka kwa haya maji.
Daktari, mtu mwingine hawezi sema kama mimi juu yeye ako na stress mingi.
Calvin ndo atasema haya maneno, lakini ni juu akili yake imefungwa, ndio maana hashiki yale masharti. So inafaa nimfungue kwanza akili yake, ndiposa kwanza ndio tuponye mama yake.
Mfungue daktari.
Juu mama yake atapona kupitia kwa mikono ya mwenye ametoa dhabihu.
Daktari yake tunakuomba.
Juu huyu si kawaida hivi. Hii si kawaida.
Hii chumvi hii ndio itakufanya akili yako ifunguke, na hii chumvi hii ndio itatoa magonjwa yenye mama yenu ametumiwa yote, na haya maji. Juu mimi ninaaminia kwamba iko na nguvu zaidi na zaidi na zaidi.
Amen.
Daktari, fungua brother yangu macho aponyeshe mamangu kutoka kwa hayo maneno unasema. Daktari, tafadhali tunaomba.
Nitamfungua.
Lakini daktari, mamangu atakufa daktari.
Lazima kwanza tufungulishe Calvin akili yake ndio asaidie mama yenu.
Amepitia mengi.
Yeah.
Na tunaweza fungulisha Calvin kupitia kwa bibi yake.
Tumekubaliana, tumekubaliana.
Uweke vijiko vitatu ndio tufungulishe akili ya bwanako ndio asaidie mama yake. Vijiko vitatu zikiwa nusu inatosha. Nusu tatu. Juu amefungwa akili yake na chenye kimemfunga hiyo akili yake ni zile madawa zenye baba yenu ameingia nazo
Hawezi akasema vizuri.
Bro, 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 changamka bro, time ni mbaya bro.
hapa. Ndizo zimemfunga akili yake akakuwa hivyo confused.
Bro,
Nimeweka
Koroga ukisema naomba bwanangu afunguliwe kutoka kwa haya maji mara 7.
bro. Mungu wangu, hizi
Moja, naomba bwana yangu afunguliwe kutoka kwa haya maji. Mbili, naomba bwana yangu afunguliwe kutoka kwa haya maji. Tatu, naomba bwana yangu afunguliwe kutoka kwa haya maji. Nne, naomba bwana yangu afunguliwe kutoka kwa haya maji. Tano, naomba bwana yangu afunguliwe kutoka kwa haya maji. Sita, naomba bwana yangu afunguliwe kutoka kwa haya maji. Saba, naomba bwana yangu afunguliwe kutoka kwa haya maji.
Utampea hayo maji umshikilia ya kunywe. Akunywe kidogo.
Kalvo. Kalvo.
Nipe kwanza nikuonyeshe. Na kufungulisha katika jina la Yesu.
Amen.
Mpe hiyo ingine akunywe.
kunywa. Kunywa aki.
Kunywa mama apone.
Kunywa mama apone.
Haya matatizo yote yamesababishwa na juu baba yenu jana nimewaambia alienda kwa mganga.
Kunywa mama apone.
Ndio maana unaona na mjue kwamba jana mimi niliwasaidia lakini si kuwapea kinga. Ndio maana mnaona madawa zake zinaweza zikawamaliza.
Tusaidie.
Nitawasaidia.
Tusaidie daktari.
Daktari, na huyu baba wetu tutafanyaje ndio achane na mambo ya uganga afuate njia za Mungu?
Mimi hata sitaki kujua, yeye akitaka kuendeleza na mambo zake za kiganga ni shida yake. Cha muhimu ni niwapee kinga. Siku yenye atajaribu kwenda kwa mganga kuwafanyia mambo mabaya itakuwa inamfanyikia yeye mwenyewe.
Amen.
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 Daktari, hapo naye utakuwa umetusaidia. Tumeteseka kwa familia yetu miaka 3.
Nitawapea kinga.
Tumeteseka. Mama yetu anakaa hivi. Mama yetu anakaa mtu mwenye aligonjeka sijui mama yetu akuli. Hebu mwangalie vile yako. Mwangalie vile mama yetu amekonda.
Hawezi hata tembea.
Mama yetu hawezi tembea, hawezi hata
Hata kuongea hawezi daktari. Hawezi hata
Hii si mwili
ongea.
kuongea.
yake. Hii si mwili yake.
Hii si mwili ya mama yetu.
Ha?
Mi nikiwa najua mamangu hakukuwa hivi.
Mama Calvo amekuwa mnono sana.
Nikiwa najua mamangu hakukuwa
Ha?
Atakuaje na mtu na kulangi mama
hivi.
Hakukuwa hivi.
amekaa tu hivyo. Amekaa tu hivyo. Hizo miaka zote ako tu hivyo.
Calvo.
Calvo, sasa unajisikia aje?
Calvo.
Akili yako imerudi sawa?
Naweza ongea?
Uko sawa.
Umeacha kukua hivyo confused.
Eh. Ma'am.
Wewe ndio unafaa kuwa strong kwa ajili ya hii familia sasa.
Mama anagonjeka. Mama, ongea mama apone.
Ma'am. Ma'am.
Wewe ndio last chance kwa hii boma.
Tutasaidia mama. Wewe utasaidia mama apone.
Daktari niambie nitafanya aje?
Strong.
Nitafanya aje?
Utakuja na maji mengine na chumvi na kijiko.
Nenda kalete maji.
Daktari. Daktari.
Mwaga hiyo.
Mimi kitu naweza kuomba.
Hapana, hiyo yenye ni ya chumvi already usimwage, rudisha hapa, nenda uchukue glasi nyingine. Hiyo already tumeshaitakasa, nitawapea maelekezo venye mtaifanyia.
Daktari saidia mama.
Nitamsaidia. Hawezi kufa sasa hivi venye nimeshafika hapa. Hiyo ndio jambo yenye nafaa niwahakikishie.
Amen.
Hakuna kitu yoyote itaweza fanyika. Kuweni tu na amani na mkuwe na imani na kazi yangu.
Asante.
Daktari. Hebu kuja usikie vile hapa inagonga na nguvu daktari.
Nimefika daktari.
Eka hapo chini. Eka vijiko 3 zikiwa nusu za chumvi kwenye hayo maji. Na sasa hivi usipofuata masharti
Vijiko 3.
Ufuate masharti kwa sababu maisha ya mama yako iko
usinilaumu.
Aki daktari kama atashindwa nipe daktari.
kwa mkononi mwako, iko mkononi mwako.
Yeye ndiye atafanya.
Aki daktari, mamangu atakufa.
Bora tu yeye asipofuata masharti mimi asinilaumu.
Aki mamangu atakufa daktari.
Fanya hivyo kwa sababu mama yako maisha yake iko mkononi mwako.
Hatakufa. Hatakufa.